Na mtazamaji, natumai ubuheri wa afya na karibu kwa habari zetu za Mbaitu TV Kiswahili kwa sasa, ukisomwa nami Kimotho Karanu. Waumini na viongozi kutoka jimbo la Embu wameendelea kuhofia uchumi wa kaunti hiyo baada ya bunge la Embu kutopitisha mswada ambao ni muhimu sana wa bajeti ambao unasubiriwa kuinua uchumi wa kaunti yenyewe.
Viongozi pamoja na waumini kutoka kaunti ya Embu wamehofia uchumi wa kaunti yenyewe ambao umekuwa ukishuka wakati hadi mwingine. Imekatika miaka 2 sasa na bado siasa za viongozi zimeendelea zikinoga kila uchao bila ya kuzingatia kazi ambayo wengi walichaguliwa na wananchi. Bunge la Embu limekuwa na malumbano baina yake na Spika Kariuki Mate kwa kutopeleka mswada wa bajeti bungeni ili ujadiliwe. Kiongozi wa kanisa la Jesus Victory Temple Gideon Nyaga amewaomba viongozi wa bunge la Embu kuwa na mazungumzo ambayo yataendeleza kaunti yenyewe mbele badala ya kuwa na malumbano ambayo hayana manufaa kwa wananchi. Wakati huo huo, Kasisi Nyaga amesema kanisa litaendelea kuombea kaunti ya Embu ili mambo yawe sawa.
Naitwa Reverend Gideon Nyaga Kariuki, ni mchungaji wa kanisa ya Jesus Victory Temple Gakwegori Embu. Lakini neno moja ambayo ningetaka kusema kwa ajili ya kaunti yetu ya Embu, najua kwamba kuna mambo mengi ambayo yamekuwa yanaendelea, lakini tunajua suluhisho ya mwisho iko na Mungu. Mambo mengi mazito tumepitia, lakini tunajua maana kama kanisa tunaomba na tuna imani ndani ya Mungu, na tunajua mambo yote yakiwa kwa Mungu si mazito, ya kwamba hakuna jambo lisilowezekana kwa Mungu. Tuko na imani ya kwamba hii kaunti itakuwa nzuri, itaendelea kufanikiwa na itaendelea kuinuliwa na Mungu, maana Mungu ako pamoja nasi. Jambo lingine ambalo ningesema ni ya kwamba kitu kizuri kinaweza kutusaidia kingine ni umoja, maana Biblia inasema mahali kunao umoja Mungu hutuma baraka yake. Where there is unity, God commands.